Majina ni Florence Lidiku, natoka Center ya Shisiru. Process ya mbolea ilikuwa ngumu sana, mpaka ulale ukifikiria mbolea saa 10 huwe umefika huko ndio upate namba. Kufika saa 11 unapata watu wameshafika 200 and na siku moja wanapeana kufika 200.
Kwa majina naitwa Seth kutoka Kakamega County, Navakholo Sub County. Hii kitu ni wametuambia mifuko ni tano maximum. Hawezi kupita mifuko tano.
Hata ya kupanda nilienda mara tatu nikikosa mbolea, na unatumia fare, unatumia unaenda huko.
Eka.
Kwa hivyo ilikuwa ngumu, ingawa mbolea yenyewe nilipata, lakini ilikuwa process ni ngumu sana. Nikapata mifuko 4 yenye nilikuwa nayo kwa system
At how much?
at 2500 each, alafu ya commission 309. Wangegawa kwa different counties ndio at least process iwe rahisi, ndio watu wa kutoka Vihiga wapate huko, wa kutoka huko wapate huko, lakini vile wameweka tu kwa same point, tunapata shida sana.
Kwa majina anaitwa Agnes Samakove. Nilifika hapa saa 11:30 nikapata namba 28 na ninatoka Mahiakalo Ward. Ilikuwa ngumu kwa sababu wakati tulikuja kuchukua ya kupanda hatukuambiwa vitu ya photocopy. Sasa unafika huko tena unarudishwa, enda fanya photocopy. Ukimaliza hapo unaambiwa tena panga line nyingine, kuita majina, wewe ulikuwa namba 28 unapata umeitwa hata namba 100. Hiyo process ilikuwa ndefu. Inatakana mtu kama mimi niwe nimeshaenda kitambo. Nimepata mifuko mbili shilingi 5,000, alafu wenye kubeba kutoa ndani niliwapatia shilingi 50. Yenye nilipandia last walisema ati mbolea ilikuwa na mawe, lakini mimi sikuwaona mawe.
Kwa hii mbolea.
Ndio nimetarajia nirudi hapa, sikuenda kununua hata kwa Eka Fund hata kwa duka hapana. Nikaona wacha nitarajie tu hapa. Inatakana isongeze karibu kwa sababu nimeona watu wengine wanatoka Navakholo wanafika hapo wanafungiwa nje ati namba zimeisha, mara mbolea ni kidogo. Na mtu kama mimi angalia, nilikuamka ilikuwa saa 10 nikafika hapa saa
Mimi naitwa Josephat na Musasi Mkunga, natoka Lunyinya area. Kulingana na venye process imekuwa, at least saa hii imekuwa sawa. Ukilinganisha na ile process yenye tulikuwa tunachukua DAP. Saa hii process at least iko sawa. Kuapply haikuchukua muda mrefu, imekuja kwa wakati unaofaa. Sababu DAP imekuja kwa wakati unaofaa, tumeshapanda, alafu CN imekuja kwa wakati unaofaa, tumeshapandia mahindi, sasa ndio tunataka tuweke kwa mahindi tena. Bei iko sawa. At least ikipunguza itakuwa sawa, lakini kulingana na mimi bei iko sawa. Mimi magunia ambayo nilichukua, magunia yote ilikuwa CN. Mimi nilifika hapa ilikuwa saa 8 usiku na nusu.
Ati
Ilikuwa saa 8:30 usiku.
saa 8 unusu
Ndio nikapewa namba sasa.
kakuwa namba,
Nikapewa namba 44.
inamaanisha saa 8 watu walikuwa hapa.
Tayari watu walikuwa wameshafika.
Sawa, asante.
At least ikisongesha karibu itakuwa vizuri kwa sababu tunatumia transport, unapata sometimes mbolea hatupati, tena unarudi haupati. Sasa hiyo ni
Kwa majina naitwa Florence Sako, naishi Shisiru. Nimekuja hapa saa 12, saa 11. Nimengoja tukapewa namba, alafu wakakuja wakaanza kutuita, ndio sasa saa hizi nimepewa mbolea. Hakukuwa na uwazi mzuri. Mbolea ya kwanza ilikuwa DAP, ilikuwa ni mawe tupu. Ilibidi niende kwa duka ninunue mbolea ingine mzuri, alafu ndio nikapanda. Hiyo ingine haikumea hata kidogo, ilikuwa mbaya. Ndio tena nikachimbua nikalima tena, nikakuja nikapanda mara ya pili. Hii sijafungua, sasa siwezi kusema najua uzuri wake ama inafanana namna gani. Juu we are not allowed to open when we are here. Kufika nyumbani ndio mnaweza kupata feedback. Nilichukua mifuko ya 25 kg, mifuko tatu. Like walikuwa wanachukua zaidi hata ya 15, those 25 kgs. Both ya county na national wachukue, wakuwe na ratiba mzuri.
Na wachukue watu wakuwe karibu na huduma ya mbolea, kwa sababu mtu kutoka Navakholo na mimi nimetoka Senda na mwingine anatoka Khayega na wengine wanatoka Malava, wote tunakutana hapa. Process inashinda hawa wafanyakazi wenye wako hapa. Tunataka kama iko kwa sub county waweke kama mahali penye kuna police station, watu wa area hiyo wachukuliwe majina, alafu wote wafuate sheria na wafuate hiyo protocol mzuri, ndio watu wakuwe wachache hapa. Watu kama last time mimi nilikuwa na mgonjwa hospitali, mama yangu, na mpaka saa hizi hata amekufa. Niko hapa na burial permit. I came here 2 good weeks and the 2 good weeks made my mother to die without my care. Now I have come, he's in the mortuary. I came here at 5 so that I can go and cater for the people who are coming in the house. I am still here. You come here, you have to follow the protocol. And the management is being given to the soldiers, of which they are not open enough. You come here, you are given number 98. And from number 1 to 50 is not given. It is given to people who had booked early. And you come at 5, but the first numbers are given to other people. And that was the truth. And I witnessed last time those numbers were being sold at 200 shillings each. Yes.
Kwa hivyo
Nimesema mbolea ipelekwe mahali ambapo watu wanaweza kupata kwa urahisi, karibu na area yao, because everything has been decentralized, even the offices, the chief's offices and the police stations. So mbolea ikipelekwa huko kulingana na population ya pale, it will be very easy for me to get mbolea without struggling, without getting a miles. Like a mama mwenye ametoka Navakholo ametumia 300 kuja, 300 kwenda. Jana hakupata mbolea, amerudi leo anatumia 300 plus ile transport ya kuchukua mbolea and then tena 300, that is 700. If you had put this money together, huyo mtu angetumia pesa kidogo sana kuchukua mbolea yake kupeleka kwa shamba.
process.
Kuna ufisadi especially wakati wa kuchukua mbolea.
Sawa, asante.
Call of the fertilizer, it has a big issue and I don't want to lie.
Sawa.
Kwa majina kamili naitwa Lazarus Kabalawere, natoka West Kabras, Sawawa. Nimeingia hapa Cereal Port saa 11, watu wamekuwa wengi. Kufika kwa gate, unachukua namba, ukishapata namba unakuja hapo, unakuja hapa kwa laini, unaenda unalipia. Process imekuwa mrefu, ingawacha makarani wako chapuchapu. Nimelipia, nimepata mbolea, wameweka maximum ya mifuko 5. Ingawacha walikuwa wametumia message ya kupata mifuko 20, lakini maximum wanapeana 5 kidogo kidogo, ingalau kila mkulima apateko kidogo, alafu ingine ikishakuja tukuja tena kuchukua. Ni hayo tu. Wakati wa kupeana DAP wakulima wako wengi zaidi. Mimi nilikuja mapema, nilipata message ya mifuko 20, niliingia kwa haraka, wakanihudumia kwa haraka na nikapepa nikaenda. Lakini saa hii wakulima vile hata unaangalia wakulima wamejaa, na inabidi urauke mapema kabisa ndio upate mbolea. Ukicha kitu saa 1 hivi utakuta manamba imechukuliwa, wamefunga. Wanapeana wakulima wale wamekuja mapema, mbolea inakuja kwa kiwango kidogo na wakulima nao ni wengi. So hata vile unaona hapa mbolea wamenipa mifuko 5 peke yake, na yafaa wanipatie mifuko 20. So naenda na hii 5 tena, kesho trailer ikileta mbolea ingine tarudi tena nichukue mpaka 20 iishe. Kwa kweli hapo ni gharama kubwa sana because mimi natoka Lukume, from Lukume huko Sawawa mpaka hapa ni kama kilomita 13, 12, na ni gharama kubwa sana. Na hata barabara vile mvua inanyesha barabara ni mbaya. So kucha hapa kila wakati unapewa kidogo, unaambiwa tena kesho, hiyo inachukua gharama, inachukua pesa mingi kwa barabara. Tena nitatakiwa kesho ikiwa mbolea itakuja tena nirudi hapa. Hii inachukua muda wetu mrefu sana. Sasa wakati wa kuchukua mbolea uweke kwa mahindi hakuna, unakuja huku kila wakati, kila wakati ndio mbolea itoshe ya kuweka kwa mahindi. Mimi niko na shamba kubwa sana.
Jana.
Mbolea ya kwanza nilikuja hapa nikachukua mbolea.
DAP mifuko 20 vile nilienda kupanda mahindi, kwa kweli mbolea yenyewe ilionekana kama mawe, lakini kachukua nikaiweka mahali fulani kwa wiki 2, nikakuta imeyeyuka, kumbe ilikuwa mbolea, haikuwa mawe. Mimi nashukuru serikali yetu kwa huu mpango. Unaona mfuko huko nje ya mbolea 50 kg walikuwa wanatuuzia kwa shilingi 6,000, lakini kwa hivi saa hii nashukuru serikali yetu ya Kenya imekumbuka wakulima wake, na jua ya kwamba mapato itakuwa mzuri. Production ya mahindi hata maharagwe, wale wanaenda kutumia mbolea hata kwa miwa, wanaenda kupata mavuno mzuri zaidi.
Kwa majina mimi naitwa John Wambani, natoka Navakholo. Mimi nimefika hapa hii cereal board ya Kakamega saa 12 na dakika 15, nikaambiwa tayari majina ya watu 150 yameshachukuliwa, hatuna vile tunaweza chukua mbolea. Na saa hii ni saa 5, naona watu wanatoka nyuma, sababu ni wakubwa, wengine ni walimu, wanapita tu mpaka hapo ndani kwa mbolea, wanapatiana makaratasi mlango ya nyuma na wanachukua mbolea. Kwani hii mbolea iko na wale wenye wako na uwezo ama ni ya kusavu mwananchi wa Kenya yoyote yule? Ni watu wenye najua na waona hapa wanaingia tu ndani wanapatiana makaratasi nyuma na wanaenda huko kuregister kupewa mbolea. Kwani kuna ubaguzi ama nataka utuambie ukweli? Kwa sisi tumefika hapa mapema saa 12 na mtu anakuja saa hii ni saa 5 anapita nyuma anapatiwa namba na wamesema ni kufika namba 150. Nataka nijue ukweli. Kama ni kusavu wananchi, wasavu wananchi kiwazi, hakuna mkubwa hakuna mdogo. Mbolea inaenda kusaidia mkulima, sio wale wanajiweza. Ni hayo tu. Nimefika hapa saa 12 na nilikuwa nataka tu mifuko 3 ya top dressing. Sasa wamesema ningojee, although nimepatiana karatasi sasa saa hii niko na uhakika nitapata mbolea.
Iko nyuma yangu bwana, mifuko zaidi ya 20. Na sisi wenyewe wanatuambia mizigo 5, tumekaa hapa kutoka saa 9 usiku na huyo unapewa, unaambiwa saa 2 asubuhi, unaifika na kuambia namba zimeisha. Kwa namba zinaendanga wapi? Nataka tuambie ukweli. Kama mbolea ni ya ukweli, watuambie ukweli, tuchukue mbolea masaa inatakana. Kwa sababu sisi hauwezi kutoka nyumbani saa 9 usiku, mvua imekunyesha kwa njia, umefika hapa saa 2 unaambiwa namba ni 150. 150 mtu anachukua mifuko zaidi ya 100. Hiyo ni nini inafanyikana? Serikali Ruto tunakuambia mheshimiwa, pamoja na mheshimiwa wetu Khalwale na MP wetu, especially MP na Bakolo, mkuje muingilie maneno mtusaidie mbolea tupate kwa uhakika. Ni hiyo tu. Hii mbolea ni kama mwenyewe wanachukua juu sasa si wakulima wa chini naambiwa mizigo 5 ndio maximum kwa siku ya leo, na mtu amechukua mizigo zaidi ya hiyo yenye inaonekana kwa gari yangu hapo nyuma yangu. Hiyo itakuwa nini? Na sisi tunakuja wanakuambia mizigo 5 ndio mwisho. Na wametumia message ya mizigo 10 wanakuambia mizigo 5. Sasa tutafanya nini wakulima wa chini? Naomba serikali watusaidie.